Ngumi za kulipwa. Ngumi za kulipwa ni biashara. Kwa hiyo kila mtu ana brand biashara yake kutokana, you can brand your business as much as you can. So Mwakinyo mpaka pale sasa hivi unavyomuona, ndio maana ukimuona unaona kabisa huyu ni bondia ambaye kablandiwa na watu wametia hela. Kwa hiyo ndio maana hawezi akacheza mechi ambayo management haijakubali hii mechi ikoje. Kwa hiyo lazima watu wakubaliane, na mwisho wa siku akishapigana Mwakinyo na Kiduku, pambano likiisha, wanapata nini? Wewe Mtanzania utakuwa umekata kiu.
Kwa lazima tuweke mzigo.
Yeah.
Na mimi naruhusu simu sasa hivi.
Kwa sababu gani? Pale natakiwa iwekwe hela, kwa sababu mwisho wa siku mimi nimepigwa pale, nimekufa. Wewe si mshabiki. Utasema tu bwana alikufa bahati mbaya.
Alipigwa.
Alipigwa.
Alipigwa mpaka akafariki.
Familia yake inakula nini? Inafaidika nini? Kwa sababu ile ni dabi. Hakuna anayeogopa ile mechi kutokea, ila tunapata nini?
Kwa hiyo ukiwekwa mzigo Mwakinyo yuko tayari kupambana.
Hata kesho.
Ah, wewe bwana.
Hata kesho.
Mfano hili pambano sasa la Twaha Kiduku na Mwakinyo, nyie hamwezi kuliandaa?
Tunaweza tukaandaa.
Sasa shida inabaki wapi?
Hela.
Si ndio mliandaa hela iwepo?
Yaani umeona kwa mfano tukiliandaa sisi. Tukimtafuta upande wa pili kwamba bwana unataka shilingi ngapi, atakutajia hela nyingi. Tukimtafuta upande mwingine naye atakutajia hela nyingi. Kwa hiyo sisi angalau wale watu tunawa manage na tunafanya nao kazi. Lakini mwisho wa siku pale kila mtu lazima aseme nini anataka.
Anachokihitaji.
Ili sisi tuone kama tunaweza huyu tukampa, huyu tukampa.
Kwa mfano amna Mwakinyo anaweza kuhitaji kiasi gani?
Anataka dola milioni 1. Yeah.
Marefu.
B mbili hizo na pointi kama 6.
Bilioni 2 Kama na milioni 600 hivi.
na pointi 6. Yeah.
Yaani bilioni 2 pamoja na Twaha Kiduku.
na milioni 600. Yeah.
Hapa sasa ni kama kuna
Sasa bado yeye mwenyewe na Kiduku naye hajasema anataka shilingi ngapi.
Hapa sasa sidhani kama kuna pambano.
Ndio maana tunakwambia hilo pambano hapa halipo, kwa sababu ingekuwa Las Vegas kule lingekuwa lishawekwa.
Na angekuwa uko kati. Alishapatikana.
Lishawekwa muda mrefu sana.
Lakini ile pambano la Kiduku na Mwakinyo kwa kweli kwa hizo pesa anazohitaji Mwakinyo.
Hata Kiduku naye anataka nyingi.
Anataka mia ngapi?
Sina uhakika bei gani, ila naye anataka nyingi pia.
Ni kama bilioni inaweza kafika.
Sina uhakika kwa sababu sijawahi kufanya mawasiliano nao na ni timu yangu nao. Mi sinaga nani, mi sinaga
Wewe sina kujua wewe ni mtu wa watu wote.
Yaani mi kote kote na uwaga naingia tu kwamba huyu naongea naye.
Sawa.
Kwa sababu mwisho wa siku hii japokuwa michezo lakini ndio inatuunganisha.
Kabisa.
Tunapataga matatizo ya kifamilia, family affairs zile nini, tunashirikiana kwa pamoja kutatua. Kwa hiyo wote tunafikiana.
Mimi nitakupa kazi moja. Kazi moja ambayo nakupa, utuambie Kiduku anahitaji shilingi ngapi.
Sasa hiyo inabidi niende kwenye timu Kiduku nikaulize.
Tutawatafuta pia.
Sawa.
Alafu tuambie bilioni 2 na milioni 600 anataka Kiduku. Watanzania, unaona?
Mwakinyo.
Mwakinyo.
Anataka dola milioni 1.
Yaani bilioni 2 na milioni 600.
Yeah.
Ili pambano inabidi ipigwe taifa.
Pale pale kwenye uwanja mkubwa.
Yaani ili tupate hizo hela labda ipigwe taifa.
Yeah.
Na of course itakuwa pambano kubwa.
Hizi hela, ngoja nikwambie, mimi nimefanya promotion mpaka nje na uzoefu kidogo. Hizi hela huwezi ukaika pambano watu wakaingia wakasema hawa wote ndio wanakuja kuchanga hizo hela zipatikane. Hii sio gate collection peke yake. Hizi hela unahusisha makampuni.
Yes.
Yeah, kwa mfano labda unaingia kwenye mitandao ya simu. Labda Vodacom, Airtel, sijui Halotel nani.
Makampuni, Au makampuni.
Kwa hiyo pale unatakiwa upate mdhamini huyu ili wadhamini wasiingiliane.
mmoja
Kwa hiyo kule unaweza ukachukua labda let's say kwamba kule umepewa labda milioni 300. Unaiweka. Unaingia labda
Yaani makampuni ambayo hawashindani kibiashara, Hawaingiliani.
hawashindani. Kila mmoja anaingia huyu Mmoja.
mmoja.
Unatoka pale labda unaenda kwenye shirika la nyumba linaingiza 300. Labda mambo ya madini huko Barrick si gold wako ameingiza 800. Labda unaenda sijui kwenye Mpaka bunge anaingiza 500.
mpaka inatimia hiyo pesa.
Unaenda kwa mama mwenyewe kwa sababu mwana sports Mama Samia anaingiza 500. Kwa waziri anaingiza mia ngapi, ukija kujumlisha mnakuta pale labda mna B labda 5. Kwa hiyo katika B 5 ya Kiduku inatoka, ya Hasani inatoka, inayobaki inaandaliwa pambano sasa.
Sawa. Tuahidi hapa. Twaha Kiduku yeye yuko Morogoro. Mwakinyo yuko Tanga, lakini asilimia kubwa yuko Dar. Si ndio? Tunampata lini kwenye Sport Center?